Unajua Neo Maema alipwa shilingi ngapi?
Kati ya milioni 30.
Neo Maema alipwa shilingi ngapi? Neo Maema alikuwa analipwa milioni 89 Mamelodi Sundowns. Lucien Dilupo alikuwa analipwa milioni 72. Wala mtu amekuja Simba wala analipwa shilingi ngapi? Ayub Lagrade alikuwa analipwa shilingi ngapi hapo? Si milioni 42. Mpanzu analipwa msimu wa mwaka jana alikuwa analipwa milioni 35. Mwaka huu wamemboreshea tena, wamemuongeza milioni 40 analipwa. Umeelewa? Hakuna mchezaji wa milioni 30 wala 40 pale Yanga. Akina Doumbia. Hata mchezaji ananunua milioni 250 hivi alipo mshahara shilingi ngapi? Nacheka kwa dharau. Mchezaji ananunuliwa dola 125,000. Alipo mshahara shilingi ngapi? Thamani ya mshahara wa mchezaji unatokana na signing fee yake. Ameuzwa shilingi ngapi? Amenunua shilingi ngapi?
Lakini wanasema wana Simba ni kama mmekerwa sana na Mzize kubaki.
Tukerwa nini? Sisi tunakerwa na ujinga wanaofanya kumzuia Mzize. Sisi tunahitaji tupate Samatta mwingine aje kuisaidia timu ya taifa. Hebu angalia skills za juzi. Kama Mzize angekuwa na skills za mpira vizuri, hivi nafikiri ile mechi alikuwa anaimaliza Mzize ile mechi na Morocco? Mzize anatakiwa atoke aende akakutana na makocha wakubwa, vilabu vikubwa. Si umeelewa? Afundishwe ethics za mpira kama Samatta. Kwa Samatta tulimtoa Simba akaenda TP Mazembe, kaenda akakutana na makocha bora kule, wamemwelekeza, wamemfundisha. Huyo hapo kaingia kwenye mfumo, kaenda Genk. Hatukumtegemea Samatta. Msuva alipokuwa Yanga basi alikuwa yeye na goli anapaisha. Lakini Msuva baada ya kwenda wapi? Baada ya kwenda nani wapi? Nani? Algeria Msuva. Aliporudi hapa Msuva. Silikuwa tunamtegemea hapa anafunga sehemu yoyote. Yaani nje ni nje. Mwache mtoto akatafute nini? Akatafute changamoto zingine. Mzize ni bonge la mchezaji.
Wanasema mchezaji bora huwezi ukamwacha kama wewe pia unamhitaji.
Unambakisha kwa kipi sasa?
Kusaidia kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa kipi? Kwa thamani gani? Yaani kilichofanyika pale ile, kwa sababu yule mtoto alishabugi step akaingia mkataba mrefu na Yanga. Basi hajamuongeza mkataba wala nini wala mshahara. Hata danganywa tu atakuwa vijisenti senti basi. Lakini kusema kwamba ati yale maslahi alokuwa anataka kupewa kule Al Masry au maslahi alikuwa anataka kupewa na Experience ni Tunis ndio yafanana na maslahi ya Yanga milioni 84 uje ufananishe na hizo milioni 8 wanazompa. Wamemwongeza ule, utakuta sasa hivi anampa milioni 15. Wewe vipi bwana? Umeelewa?
Ni kama unawakataa kabisa kwamba Young Africans hawezi kumlipa
Hawezi. Hakuna mchezaji huyo pale. Mchezaji anayelipwa milioni 40 Yanga hayupo.